Taarifa za uchunguzi zilizofanyika baada ya ajali kutokea zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya ajali zote zinasababishwa na kuanguka kwa mashimo, maduara ya uchimbaji, na kiasi kilichobaki kinasababishwa na kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo au miduara, lakini na matumizi mabaya ya baruti. Hii inamaanisha kuwa tukiimarisha uelewa kwenu na mkaongeza ufanisi, tuna fursa kubwa ya kupunguza matukio ya ajali migodini. Ndugu wakaguzi wa migodi na baruti, wizara inapata picha kuwa mna wajibu mkubwa wa kuhakikisha ukaguzi unafanyika mara kwa mara, hasa katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambako ndiko ajali nyingi zaidi hutokea ikalinganishwa na maeneo ya wachimbaji wa kati na wakubwa. Wachimbaji wadogo walio wengi wana uelewa mdogo wa mambo ya afya na usalama, hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa mnawasimamia na kuwaelekeza njia salama za uchimbaji pamoja na matumizi salama ya baruti ili kuepuka ajali zinazohatarisha maisha yao. Ndugu wakaguzi wa migodi na baruti, ili sekta ya madini iendelee kuwa na kuchangia asilimia 10 katika pato la taifa ifikapo mwaka 2025, mna wajibu wa kuendelea kusimamia na kuimarisha kaguzi katika maeneo yenu ya kazi. Hivyo ni matumaini yangu kuwa yale yote mliojifunza mtaendelea kuyafanyia kazi. Msivyotenda hivyo, kama mtatenda hivyo, mtakuwa mmeingia kwenye kumbukumbu ya wale waliokosa uzalendo kwa taifa lao, wale waliojisaliti wao wenyewe na warithi wao. Na wasii tena kwa unyenyekevu na upendo mkubwa, msikubali kuingia katika kundi hilo. Tukafanyeni kazi, tukayafanyie kazi yote tuliyojifunza, na endeleeni kujifunza zaidi ili kuongeza tija na ufanisi mahala penu pa kazi. Mkaendelee kutoa elimu ya afya, usalama na utunzaji wa mazingira kwa wachimbaji wetu nchini.
Tutaenda kuyafanyia kazi na ninaamini yataleta tija katika ufanyaji kazi wetu wa kila siku katika ofisi zetu huko mikoani.
Ili kusudi tuweze kuwapatia elimu hao wenzetu wenye jukumu la kusimamia masuala ya usalama pamoja na afya na mazingira katika migodi.